Somo letu la leo latoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu, kifungu cha 6 mstari wa kwanza hadi wa 21. Yohana Mtakatifu, kifungu cha 6 mstari wa kwanza hadi wa 21. Naanza kusoma. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, "Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?" Kwa hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, "Mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu." Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea, nduguyo Simoni Petro, akamwambia, "Yupo hapa mtoto, yuna mikate 5 ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?" Yesu akasema, "Waketisheni watu." Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, "Kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote." Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12, vipande kwa mikate ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, "Hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni." Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, "Ni mimi, msiogope." Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikiria nchi walivyokuwa wakiendea. Na hilo ndilo somo letu.
Asante sana Mariam kutusomea neno la Bwana. Natumai ya kwamba Biblia zetu tutaziweka wazi ili tutembee pamoja katika sura hiyo ya Yohana 6 mstari wake wa kwanza hadi wa 21. Na tuombe. Bwana, asante kwa ajili ya Injili ya Yohana ambayo umetuandikia ili tuweze kuamini ya kuwa wewe Yesu ndiwe Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini Kristo tupate uzima kupitia jina lako shupavu. Wewe ni Mungu mkuu, lisha njaa yetu kupitia Injili yako, maana wewe ndiwe unayetutosha. Na haya tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Wazo letu kuu asubuhi hii itakuwa ni Kristo anaulisha mkutano mkuu kudhihirisha uungu na ukuu wake. Yesu Kristo anaulisha mkutano mkuu kudhihirisha uungu na ukuu wake. Yesu Kristo ambaye tutasoma katika kifungu hichi ni Mungu. Yeye si nabii ama mwalimu wa kawaida. Yesu ni Mungu.
Na kuna pambio ya kitambo tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo ambayo inadhihirisha kuwa Kristo ni Mungu. Pambio hii kama unaweza ikumbuka, tuimbe pamoja. Ni fupi tu. Kwa kimombo inasema, Jesus is a mighty God. He is a mighty God. Jesus is a mighty God. He is a mighty God. Yesu ndiye Mungu mkuu, ndiye Mungu mkuu. Kila mtu anamwinamia, ndiye Mungu mkuu. Yesu Kristo ni Mungu mkuu na inatupasa kumwabudu, kumuinamia na kumsujudu. Na tukirudi tu nyuma kidogo katika sura ya 5 ya Yohana ili tuweze kujikumbusha ni mambo yepi tumekuwa tukijifunza. Katika Yohana 5, Kristo anamponya mtu ambaye alikuwa amepooza. Kwa maneno ya Yesu anamwambia, inuka, chukua mkeka wako na utembee. Haya yameandikwa katika Yohana 5:8. Kama nabii mkuu ambaye Yohana katika sura hiyo ya 5 anatuambia ni nabii mkuu hata kuliko Musa na Elisha na manabii wote waliomtangulia. Anaponya mtu huyu na pia anamuonya asitende dhambi tena. Kristo haponyi maradhi tu ya kimwili, anaponya hata maradhi ya dhambi, na anamuonya mtu huyu aliyepooza, usitende dhambi tena. Na hii ni dhahiri ya kuwa Yesu Kristo anaweza kuponya na kusamehe dhambi. Na hata Yohana katika sura ya 5 anatuambia Sabato, siku iliyokuwa imeheshimika mno kati ya Wayahudi, ni siku yake. Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa maana anasema katika kitabu kile cha Yohana 5 kuwa hata siku ya Sabato Baba yake bado anafanya kazi. Na katika sura hii ya 5 Kristo anasisitiza tena na tena kuwa yeye ni mwana wa Mungu, akiashiria usawa na Mungu. Akielezea sura ya 6, anawaambia umati ambao wanamsikiza katika sura ya 5 ya kwamba atafanya muujiza mkubwa kuonyesha dhahiri kuwa yeye sio mwalimu wa kawaida, lakini kuwa yeye ni Mungu. Yeye ni mkuu kuliko manabii wote waliokuwepo kabla yake. Jambo la kusikitisha katika sura ya 5 ni kwamba viongozi wa kidini na wengineo hawakumwamini na kumpokea. Anawaambia, nimekuja kwa jina la Baba yangu, lakini bado hamjanipokea. Na katika mstari wa 44 katika sura ya 5 anawauliza, je, mtawezaje kuniamini kama hamjanipokea? Na swali hili lina ukweli mzito kwetu hata leo. Je, wewe na mimi tutamwamini huyu Kristo ambaye Mungu amemtia mafuta atuongoze? Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na tukirejelea sura ya 6, wakati huu huduma ya Yesu Kristo ilikuwa imevuma mno, ikivutia umati wa viongozi wa Kiyahudi na umati mkubwa, Biblia inasema kutoka miji yote. Wakati ule ule Yesu anawakusanya wanafunzi wake na wanajitenga na umati kwenda mahala pa kupumzika baada ya msimu wa huduma kwa kongamano nyingi za watu. Funzo pengine la kutofanya kongamano na umati kubwa wa watu kuwa miungu yetu, lakini kumtazamia Yesu. Yesu hakuweza kuondoka. Katika mstari wa 2 Yohana anatuambia kwa sababu umati mkubwa ulimfuata, anawaondokea lakini wanazidi kumfuata. Umati wa maelfu ya watu unamfuata Yesu kwa sababu ambazo ni potovu. Walikuwa wameona ishara na miujiza ambayo alikuwa akifanya. Wengine walimfuata kwa penzi lao la burudani na kupenda misisimko. Na jambo la kusikitisha ni ya kwamba tunao wengi duniani Na wengine wengi wanaojiita Wakristo ambao humfuata Yesu Kristo kwa sababu zile zile: miujiza, burudani, msisimko, utajiri na afya njema. Bwana atusaidie tusiwe kama umati huu. Umati huu haukujua kuwa Yesu atawalisha, hata hawamfuati ili walishwe. Wao walikuja kwa Kristo awaburudishe na miujiza. Ingawa nia yao ni dhaifu na potovu na inastahili kukemewa kwa vikali, Marko akihadithia funzo hili anatuambia katika Marko 6:34, Yesu alipowaona akagundua hitaji lao la kindani, akawaona kama kondoo wasio na wachungaji waaminifu, watu wenye njaa kubwa rohoni, waliodhulumiwa na mwovu Shetani, akawaonea huruma kubwa. Rehema zake Yesu zinamsababisha kufunza umati huu Injili. Kipaumbele cha Yesu ni kuwaondolea njaa ya rohoni, njaa ya Injili. Alafu hatimaye anamuuliza Filipo, tutanunua wapi mkate wa kuwalisha umati ama watu hawa? Tunaambiwa kwamba Bwana Yesu anamuuliza Filipo swali hili kwa kumjaribu, kwa maana alijua la kutenda. Ujuzi wa Yesu wa kufahamu mambo yajayo ni kiashiria cha uungu wake, ya kwamba huyu ambaye Yohana anatuandikia katika sura ya 6 sio nabii wa kawaida. Anaweza pambanua na kuelewa, ana ujuzi, anafahamu hata mambo yajayo. Na kwa Kristo hakuna muujiza, hakuna kazi aliyowahi kufanya kwa bahati mbaya. Kazi zake, maneno yake, miujiza yake, mafunzo yake yalipangwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Muujiza huu tunaambiwa na Luka Mtakatifu ulifanyika katika jangwa huko Bethsaida. Wanafunzi watatu wa Yesu wametoka mkoa huu wa Bethsaida. Wale ni Filipo, Andrea na Petro. Filipo ndiye aliyeweza kujibu swali hili kwa ukweli. Angejua uwezo wa kitongoji hichi kulisha umati mkubwa kama huu wa watu 5,000. Baada ya jibu lake, inabainika wazi kuwa swala la kulisha wanaume 5,000 jangwani ni swala nyeti lisilowezekana. Muujiza kama huo ulikuwa hujawahi kutolewa na kutendwa. Hata enzi zake Musa kule jangwani na wana wa Israeli walilishwa na mana. Sio kwa sababu Musa alitengeza mana, kupitia tu uweza wa Mungu. Elisha katika Wafalme wa Pili sura ya 4 tunaelezwa na mwandishi wa kitabu hichi kwamba aliletewa mikate 20 wakati moja ili aweze kuwalisha watu takriban 100. Na kupitia uwezo wa Mungu pekee walikula wakashiba hata kukawa na kubakisha. Hakuna nabii aliyewahi kufanya muujiza kama huu bila ya uwezo wa Mungu. Hatimaye mvulana mdogo katika mstari wa 9 anapatikana ambaye ana mikate 5 na samaki wawili. Vyakula hivi vilikuwa vidogo mno, hata kijana mmoja mdogo angeweza kuvibeba bila msaada wa mtu yeyote. Na kwa sababu ya vyakula hivi vidogo mno, Andrea anauliza katika mstari ule wa 9, vyakula hivi vyatosha nini kwa watu wengi kama hawa? Hii inaonyesha ya kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuwa na chochote ambacho kingetosheleza umati huu. Hii inatumika kuleta wazi ukuu wa muujiza ambao Kristo alifanya. Upungufu wa vyakula unalinganishwa na utoshelevu wa Kristo Yesu. Ya kwamba vyakula hivi ni vidogo mno, lakini Yesu anatosha. Yesu alipanga mpaka wakati wa muujiza huu jangwani, Msimu ambao kuna nyasi ama majani ya kukalia, ili wanapoketi katika vikundi vidogo vidogo kusiwe na mtu awaye yote ambaye atakosa chakula. Ya kwamba wakiwa wameketi kila mtu anaonekana na lazima apate chakula chake cha kutosha. Baadaye Yesu anabariki mkate na samaki, anashukuru na kuwagawia wanafunzi wake. Kila kikundi kinapofikiwa, mkate na samaki ambao hapo awali hawakuwapo wanafanyika kupitia nguvu zake Yesu Kristo, jambo ambalo hakuna nabii yeyote amewahi weza kufanya ama kutenda. Muujiza huu ni muujiza wa ajabu. Katika miujiza ambayo Kristo alifanya, hakuna muujiza ambao ulifanyika hadharani mbele ya mashahidi wengi, maelfu ya watu. Muujiza huu umeandikwa katika Injili zote nne, katika Mathayo, Marko, Luka na Yohana Mtakatifu, kutuonyesha kuwa muujiza huu unahitaji kumbukumbu zetu na uangalifu wetu maalum. Muujiza huu unatuonyesha kuwa Kristo ana nguvu za uumbaji. Yeye sio mwana wa Mungu tu, yeye ni Mungu. Kristo ni Mungu. Maandiko yanathibitisha kwamba wote walikula, maelfu ya maelfu ya watu, wanaume 5,000. Wasomi wa Biblia wanasema takriban watu 15,000 walikuwa hapa, ukijumuisha watoto, wanawake na wanaume 5,000, wote takriban wangekuwa 15,000. Wote wakala wakashiba. Hii ni kumaanisha umati huu ulilishwa vilivyo na kila mmoja wao akala na kurithika. Tujue ya kwamba haiwezekani kuwashawishi wanaume 5,000 ambao wana njaa nyikani ama jangwani kwamba wamekula wakashiba kama hawajarithika. Hii inamaanisha kuwa wanaume hawa 5,000 walikula vilivyo, walipata lishe bora, wakashiba kabisa. Muujiza huu umeandikwa ili wewe na mimi tuweze kuamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Huyu Yesu Kristo sio nabii kama wale wengine. Yeye Kristo ni Mungu. Kristo huyu alikuwapo hapo mwanzoni. Yohana anafungua kitabu cha Yohana kwa kutuambia ya kwamba alikuwapo hapo mwanzo. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwake huyu neno. Na hapana chochote ambacho kiliumbwa ambacho kingefanyika bila yeye. Huyu ni Yesu Kristo. Alikuwapo hapo mwanzo akiumba ulimwengu, na ndiye huyu katika sura hii ya 6 ambaye anaumba tena mikate na samaki ambao hawakuwapo hapo awali. Chakula ambacho hapo awali kilikuwa pungufu, hakitoshi, chapatana na utoshelevu wa Yesu Kristo muumbaji, na sasa vikapu 12 vinabakia. Hizi ni nguvu za Kristo, nguvu za Mungu. Muujiza huu uliwasababisha umati huu mkubwa wa watu kugundua kuwa Kristo ni nabii wa Mungu. Na nabii huyu anawaondokea anapotambua kuwa walitaka kumfanya mfalme, ilhali yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Mungu muumba. Kikundi hichi hakielewi ya kwamba huyu ni Mungu ambaye ni Mwokozi. Wanataka kumdunisha na kumfanya kama wafalme wa hapa duniani. Anawaondokea na baadaye wanafunzi wake wanaondoka na kwenda baharini. Baadaye tunamwona huyu nabii mkuu akitembea juu ya maji. Wanafunzi walipokuwa wameogopa, wamesongwa na mawimbi, Anawakaribia na kuwaambia, msiogope kamwe. Je, tunajifunza nini kutoka kwa sehemu hii ya maandiko? Mambo mawili. Ya kwanza ni ya kuwa Yesu Kristo anatosha. Yesu Kristo anatosha. Na jambo la pili ni kuwa Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Somo letu la kwanza, Kristo anatosha. Kama vile Kristo alikuwepo hapo mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu, tunamuona Kristo akiumba samaki na mkate ambao hawakuwepo na kuwalisha watu 5,000 na mikate watano na samaki wawili, na vikapu 12 vinabaki. Kristo anatosha. Yesu ana mamlaka ya kutia wanyonge nguvu. Ana nguvu na mamlaka ya kuponya magonjwa, lakini pia ana nguvu za kuumba na kufanya vitu visivyo viwe. Katika sura ya 5 na ya 6, Yesu anamponya mtu aliyekuwa amepooza. Anaonyesha uwezo wake wa kusamehe dhambi. Anasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Anaumba na kutengeza mkate na samaki. Anawalisha wanaume 5,000 kwa kuridhika kwao jangwani. Na kuna baki vikapu 12. Anatembea juu ya maji, bahari na mawimbi inatii sauti yake. Ni nani awezaye kuzidisha na kuviumba vyakula isipokuwa Mola wetu? Ni nani awezaye kutembea juu ya maji ila Mungu tu? Ni nani awezaye kusamehe dhambi ila Kristo ambaye ni Mungu? Katika muujiza huu Yesu anatenda kama Mungu, maana yeye ni Mungu. Yeye sio nabii wa kawaida. Huyu ni Masihi. Wayahudi walikuwa na historia ya manabii na viongozi wa kidini wengi wao shupavu kabisa. Ilikuwa ni rahisi kwao Wayahudi kumchukulia Kristo kama nabii wa kawaida, kama wale waliotangulia. Lakini katika Yohana sura ya 6 tunaona kuwa Kristo ni zaidi ya manabii na viongozi wote wa kidini. Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye hawezi kulinganishwa na Musa ama Elisha. Hawa ni watumishi wa Yesu Kristo. Yeye ni mwana wa Mungu na anatosha. Yesu anatutosha. Wanasiasa wa Kenya wana tabia ya kutangaza kila mwaka wa siasa kuwa mwanasiasa fulani ambaye ni shupavu anatosha. Utasikia semi kama baba anatosha. Na kunao wakati kwa kiburi chao kingi walitangaza ya kwamba wao wanasiasa wa chama fulani ni unbwogable. Wakati huu wa BBI walisema ya kwamba hakuna awaye yote ambaye ana uwezo na nguvu za kusimamisha rege. Lakini wapendwa, tunajua kuwa Yesu pekee ndiye tosha kuliko baba ama mwanasiasa yeyote. Yeye Yesu Kristo pekee ndiye unbwogable. Yeye anaweza kusimamisha rege. Huyu Yesu anatosha. Kristo anatutosha. Na Kristo anaweza kuonekana kwa wanadamu kama yeye ni dhaifu. Hasa wakati huu wa coronavirus, tunaweza muangalia na kumuona Yesu hana nguvu, yeye ni dhaifu, ameshindwa na virusi vya homa ya corona. Lakini huyu Yesu anatosha. Ulimwengu unaweza muangalia Yesu na kumuona mpumbavu. Wengine hata kwa kiburi chao wametangaza ya kwamba hakuna Mungu aliyeumba ulimwengu. Lakini wapendwa, tujikumbushe ya kwamba hakuna chochote kando ya Yesu Kristo kitakachofanya mema kwa ulimwengu wetu huu wa dhambi na virusi na maradhi na kifo. Hakuna kitu kitakachotenda mema katika ulimwengu huu Kumshinda Yesu Kristo ambaye anatutosha. Hakuna mafundisho mengine yanayoweza kujaza mioyo yetu na njaa yetu kuliko Injili ya Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo anatutosha na yeye tu ndiye tunayehitaji. Somo letu la pili kwa ufupi tu tunapoelekea kumaliza. Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Baada ya kulisha umati, Kristo aligundua kuwa wanataka kumfanya mfalme. Aliondoka kwa sababu hakutaka heshima kama hizo. Yeye alikuja kutumika. Huyu Mungu mkuu, huyu mfalme wa wafalme, muumbaji wa ulimwengu, hakuja kutumika, wala alikuja kutumika. Hakuja kutumika ama kutumikiwa, yeye alikuja kutumika. Umati huu mkubwa haukuelewa kuwa yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu, Mungu mwenye nguvu kamili. Na huduma ya Yesu Kristo imejawa na alama za unyenyekevu. Huyu Mungu mkuu, funzo lake kubwa kwetu ni lile la unyenyekevu. Alizaliwa katika familia ya umaskini hohehahe. Mamake alikuwa ni bikira maskini. Alitumia maisha yake katika nyumba ya seremala kule Nazareti, babake maskini. Wanafunzi wake walikuwa wavuvi maskini hohehahe. Njia yake ya kuishi ilikuwa ni duni kabisa. Wakati alienda kwenye bahari ya Galilaya, ilikuwa juu ya mashua ama chombo cha kuombwa. Na wakati aliingia Yerusalemu, ilikuwa juu ya punda aliyekopwa. Hata katika kifo cha huyu mfalme mkuu, alizikwa kwenye kaburi la kukopwa. Na katika ulimwengu huu wetu wa kiburi, ubinafsi, utukufu na tamaa ya vyeo na ukubwa, unyenyekevu wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu mkuu ni somo kubwa kwako na mimi. Watu wachache sana waliwahi kukataa ukuu na vyeo na ukubwa. Kristo ambaye ni Mungu mkuu ametuachia mfano wa kufuata, na anasema tukinyenyekea tutainuliwa. Wakati wanafunzi wanajikuta gizani na mawimbi, upepo, dhoruba, wasiwasi na hatari ndani ya bahari, wanamuona Kristo akitembea juu ya maji, na katika jaribio lao la hatari anawaambia wasiogope kamwe. Kwa nini? Kwa maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, Imanueli, Mungu pamoja nao. Majaribio na misimu ya dhoruba na kuteseka ni muhimu katika kukomaa kwa Mkristo. Hata katika usiku wetu wa giza kuu, wakati tunahisi tumeachwa, tunapaswa kukumbuka kuwa hatupo peke yetu. Kristo ndiye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na Wakristo tunapaswa kufurahia kuwa Kristo ndiye Bwana wa mawimbi, Mungu wa upepo na dhoruba, na atawajia ama atakuja kwetu wakati wa giza kuu, wakati wa dhoruba, machozi na kuteseka. Hatatuacha peke yetu. Atakuja kwetu wakati hatutaraji, wakati njia zetu zimejawa na giza, na atakapokuja atatupa tulizo moyoni. Utulivu wake kwetu sio kwa masharti yetu, bali ni kwa masharti yake. Yesu pekee anatutosha. Yesu pekee ni Mungu mkuu. Tumwamini wapendwa, tumwamini huyu Yesu Kristo ambaye Mungu amempaka mafuta kutuongoza. Na tuombe. Kristo, wewe pekee unatutosha. Wewe ni Mungu mkuu. Inatupasa sote kusujudu na kukuabudu. Wewe ndiwe Bwana wa dhoruba na mawimbi, na hata katika giza kuu. Wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Utulivu wako kwetu nyakati za mawimbi watutosha. Tusaidie kutafuta msamaha wa dhambi zetu kutoka kwako tu. Tusaidie kukuamini na kuamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni muumbaji, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndiwe Mungu, ili kwako tupate uzima wa milele na milele. Amina.